Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Nikualike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ang'ara nishati safi AU. Habari katika ukurasa wa 8. Yametimia bwawa la Nyerere, mashine ya mwisho kuingizwa gridi ya taifa mwezi ujao. Mkutano wa Mission 300 sasa kunufaisha Waafrika milioni 550. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wakulima wavuna bilioni 347 mauzo NFRA. Habari katika ukurasa wa pili. Biteko, tuendelee kuiombea nchi yetu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Barrick yachangia trilioni 3.6 mapato ya serikali. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika taasisi zaongezewa miezi 5 kupika kwa nishati safi. Habari katika ukurasa wa 8. Tanzania yaimarika soko la kahawa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Serikali yaeleza mafanikio mifugo uvuvi. Habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, mwendo wa lala salama bungeni, kamati za bunge za ibana serikali, joto la uchaguzi mkuu 2025 latajwa kuongezeka, presha ya wabunge kuelekea vilio vya wananchi wao. Habari imeandikwa presha ya wabunge kuelezea vilio vya wananchi wao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nukuu iliyoandikwa kwenye ukurasa wa mbele ni ya Dr. Leons Mujwahuzi, inasema hata yule ambaye alikuwa haangalii maslahi ya wananchi, kwa sababu mwezi wa 10 sio mbali, anafanya kila njia ili aweze kutetea wananchi, ili akirudi jimboni aone kama anaweza kuchaguliwa tena. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3. Aliyeuawa Songwe, familia ya Elvis yamwangukia IGP Wambura. Wakati mkuu wa shule ya sekondari Pogoro mkoa wa Iringa alikohitimu Elvis Mvano Pemba akieleza maisha ya kijana huyo shuleni, familia yake imesema haiwezi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tumeiva askari jeshi la wananchi wa Tanzania na wenzao wa Marekani wakishiriki mazoezi ya pamoja kuonyesha ujuzi wao katika operation za kulinda amani, uokozi, matibabu na mafunzo vikosi maalum iliyofanyika Msata mkoani Pwani juzi. Mwananchi limeandika Aziz Ki Hamisa wafunga mjadala, hatimaye nyota wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki Hamisa Mobetto wamemaliza. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 18. Mwananchi limeandika nini hatma ya Raila Odinga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 11. Kushindwa kwa Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha wenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika AUC kunaibua swali kubwa: nini mustakabali wa kisiasa wa mwanasiasa huyo mkongwe mwenye umri wa miaka 79? Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 11, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Majaliwa, Rais Samia ni tiba ya maendeleo nchini, anika alivyodhamiria kukamilisha miradi yote ya kimkakati, asema ni kiongozi anayeona kusikiliza matatizo ya watu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Waziri Jafo aanza kwa kasi utekelezaji agizo la Samia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Umoja wa Ulaya waziwezesha asasi za kiraia nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Biteko aikaribisha India kuwekeza miradi ya umeme. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Afrika yasisitiza amani usalama wa kudumu. Habari katika ukurasa wa 4. CRDB yatangaza kuingia Dubai ikisherehekea miaka 30. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Mkutano AU UN yatahadharisha kuhusu vita vya kikanda. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika kitabu cha maadili ya Kitanzania kwa watoto chazinduliwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake mbele limeandika askofu familia wa Mpangalizo Lissu ni katika misa maalum iliyofanyika nyumbani kwao Ikungi mkoani Singida. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ripoti maalum taka za tishia usalama uchumi fukwe za Dar, habari katika ukurasa wa 2. CRDB kupanua huduma zake hadi Dubai inaposherehekea miaka 30, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa wasema njia nyeupe kwa wagombea urais 2025 kupitia CCM, habari katika ukurasa wa 5. Namna wajawazito watakavyojifungua wakiwa ndani ya maji Mloganzila, habari katika ukurasa wa 5. Bwawa la Nyerere, serikali yaanza mchakato kushusha bei ya umeme, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika washambuliaji 6 huru wanaoweza kusajiliwa Arsenal, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika Milud Yanga ni ushindi tu leo, habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele, umahiri wa Rais Samia watajwa. Waziri Mkuu Majaliwa asema ndiye tiba ya maendeleo na ataifikisha nchi kunakotarajiwa. Ni kiongozi anayeona, kusikiliza na kutatua changamoto za Watanzania kwa ustadi wa hali ya juu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika kuelekea uchaguzi mkuu, wasomi waanika mambo matano, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mpango, uadilifu wa Nkondo uenziwe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Wanafunzi 100 waliokacha shule wasakwa, habari katika ukurasa wa 9. Biteko asisitiza Watanzania kuiombea nchi amani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Samia afanikisha upatikanaji wa umeme asilimia 78.4, habari katika ukurasa wa 5. Mbeto acharukia upinzani Pemba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ripoti ya uchunguzi wafanyabiashara wa kigeni Kariakoo kutolewa Machi, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Zanzibar Leo ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika ZMBF imetekeleza ahadi za tamko la Beijing, Mama Mariam, habari katika ukurasa wa 2. Majukwaa ya uwezeshaji wanawake yapunguza utegemezi ya beda, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Z-Jump kuimarisha uwazi wa ufanisi huduma za mahakama, habari katika ukurasa wa 2. Waziri wa mambo ya nje Djibouti ashinda wenyekiti AU, habari katika ukurasa wa 9. Soraga ahimiza uhifadhi mazingira ya fukwe, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo Jumatatu ya leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele, tuwapige ngapi? Ni Yanga dhidi ya Singida Black Stars, mchezo unapigwa hii leo saa 10 kamili jioni KMC Complex. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL leo Jumatatu ni Fountain dhidi ya Tabora, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Tanzanite. Imeisha hiyo. Aziz Ki Hamisa wamaliza utata, ishu ya mama, ukweli uko hivi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha Aziz Ki na Hamisa katika picha mbalimbali. Gazeti hili limeandika Ahwa bado 4 tu, Namungo dhidi ya Simba ni saa 12:30 jioni Jumatano Februari 19, Ruangwa Lindi. Gazeti hili linayo hadithi ya kwa mtutu wa bunduki sehemu ya 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Ukikamata nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo lenyewe limeandika Yanga Singida Black Stars hapatoshi. Gazeti hili limeandika ligi kuu Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa Yanga kuwakaribisha Singida Black Stars uwanja wa KMC Mwenge Dar es Salaam, na Fountain Gate kuivaa Tabora United uwanja wa Tanzanite Babati Manyara. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Twiga waikamia Equatorial Guinea Kibu arejea kuikabili Namungo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Mobeto Aziz Ki rasmi mke na mume, habari katika ukurasa wa 21. Serikali yatoa agizo ujenzi wa uwanja Arusha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake nyuma limeandika Miloud, Yanga ni ushindi tu leo, asema anajua ni mechi ngumu lakini hawahitaji matokeo mengine tofauti na habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Fadlu atangaza Kibu kuivaa Namungo FC, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Diallo kukosa msimu uliobakia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.